Siku ni Dr. Espoir Mukome, yeye ni daktari kwenye kiwanda ya sukari ya Kivu kwa ajili ya mjamzito. Tunasema jambo na karibu dokta.
Jambo sana.
Tunasema karibu sana kwa kipindi chetu kwa siku ya leo, kipindi kinaletwa nami Calvin Mkoloka. Kupitia utafiti ambao tumeendesha katika jiji ya Kagando na bonde ya mto Ruzizi, imeonekana kwamba kunakuwa baadhi ya watoto wengi wanakumbwa na maradhi ya utapiamlo, na tulitaka kujua nini kisa, wametujuza wale wataalamu ya afya kwamba inatokana na malisho ya kina mama. Kwa hiyo basi tunakuwa na dokta hapa, yeye mtaalamu wa afya, ataka kutujuza mengi kuhusu jambo hiyo. Dokta, tupenda kujua kwanza, mama mjamzito anastahili kula mara ngapi kwa siku?
Asante sana kwa swali. Mbele ya kujibu hiyo swali tunaomba kwa tuambie ambao wanatufuata kwa saizi ya kwamba mama mjamzito, kama mnajua, mama mjamzito ana haja ya vitu vingi, ana haja ya vitu vingi na inahitajika kukula chakula ambayo tunaita chakula ambayo iko équilibré, ambayo iko na itapatikana na vitu vyote, asivikule kwa zaidi na asivikule kwa madogo. Ndio kwa maana na inaomba aheshimie ile rythme, ile namna ya kutumia chakula, anapaswa tumia mara ngapi kwa siku na kwa nini. Na ile inaomba sana mwanamke na inaomba atumie mara 4 au mara 5, ndio rythme au kanuni ambayo mwanamke anapaswa kutumia chakula mara 4 au mara 5 ili ya kuéviter kusababisha asikule sana kwa zaidi na asikule madogo, na imsaidie estomac yake au tube digestif yake ifanye isage ile chakula mzuri, yani ifanye digestion ya mzuri ili apate kuchukua ndani ile mavitu ambavyo vitamsaidia kwa kukomaa kwa mtoto hadi yeye mwenyewe, imulinde apate nguvu ili ya kulinda ile mimba hadi itakapoeneza miezi 9 wakati ya kuzaliwa, na ila siku ambayo atakapojifungua imsaidie pia kumkinga na madhara fulani ambayo itaweza katokea.
Sasa tupenda kujua kwa ni nini kisa kabisa mzazi apate, mama mjamzito apate kula chakula mara nne au mara tatu.
Kwa sababu inakataziwa, inasemwa mwanamke hawezi kula kwa kupitisha. Yaani kiafya tunaruhusu mwanamke kugawa ile chakula yake mara 4 au mara 5 kwa siku. Kwa sababu akisha hayombi mwanamke akule sana, kuna teori tunasema mwanamke hawezi, wanamwambia il ne faut pas, il doit manger, il ne doit pas manger pour deux, mais il doit manger plus deux fois. Donc asikule juu ya iko na watu wawili anakulia, ndakula tu nikule na mtoto wangu naye akule, hapana. Anapashwa kula ili ajisaidie yeye, asaidie na ule mtoto. Na akishakula asikula sema chakula juu tu ya kukula. Juu tu ya kula yake atapenda ashiba vimbishe tumbo na hakuna kitu ambacho kimeingia ndani. Lakini akishakula chakula ambayo iko équilibré, ambayo ina contenir ile maelema yote yenye mimba inahitajika, na apashwa juu akishakula zaidi itaweza kusababisha kuwa na madhara. Ndio maana inaomba akule ile chakula kidogo kwa ile mara 4 mara 5 kwa siku, lakini ambayo inaeneza kila kitu.
Sasa tupenda kujua dokta amesema kwamba mwanamke mjamzito anastahili akule chakula yenye iko équilibré. Sasa tungependa kujua kuna kuwa aina gani ile chakula équilibré, ile chakula za aina gani, dokta?
Ndiyo. Yaani zile chakula équilibré ni chakula ambazo zinasaidia mama mjamzito kumuongezea ile ambayo tunaita fer. Sasa kisi unajua fer inasaidia kwenye kutengeneza ile damu ndani ya mwili. Inahitajika mama atumie ile chakula ambayo atapata ndani ile fer. Inahitajika mama atumie chakula ambayo atapata ndani protein, kwa sababu protein inasaidia kutengeneza ile tunaita maasidi amine ya mwili, hata nayo inaenda saidia kutumika kwenye damu na vinginevyo. Mwanamke anahitajika kukula chakula ambayo atapata ndani calcium, kwa sababu calcium inasaidia kwa kukomaa kwa mifupa, kukaza kwa mifupa ya mtoto. Anahitajika atumie chakula ambayo atapata ndani magnesium, sukari kadhalika. Ndio kwa maana tunashauri wanawake sana sana kutumia ile ambayo tunaita malegume, ataweza tumia mafruit, ataweza kula nyama, sio nyama ya nyama kila nyama, sababu kuna nyama nayo inaleta madhara ukitumia zaidi sana sana tunaita ma viande rouge. Yenye ambayo tunakuwa tunasema sana ni ile ma volaille, donc les viandes blanches, sababu mnapatikana ndani ile ma protéine ya mingi. Na anapaswa tumia hata ile ma légumineuses. Nafikiri na ma légumineuses ni nini na ma céréales. Ndio chakula zile ambayo mwanamke anahitaji atumie kwa sababu zinamsaidia kupata ile ma Oligo-éléments, maéléments essentiel ambayo mwanamke mjamzito anahitaji ili mimba yake iweze kukomaa vizuri. Yaani mtoto hata komaa vizuri ndani ya tumbo, itaweza kumsababisha komaa vibaya na itaweza mletea hata ingine madhara kwenye kukomaa vizuri kwa bongo yake, tunaita cerveau. Yaani retard de croissance cérébrale. Tu kama tunakataza wamama mjamzito kutumia kuvuta nani, yani kutumia pombe. Hata kuvuta sigara. Sigara nayo inakatazwa. Kwa nini? Itaweza kusababisha mama mjamzito mimba kutoka au kuzaa prématuré, kwa sababu ile sigara wakati anaivuta inaenda sababisha kwenye mwili kwanza à la longue kwa mwanamke ile inaleta ma grossesse extra-utérine, yani mimba ya nje haitaenda mkizazi na baki nje. Ndio kwa maana tunakataza mama wajawazito kutumia sigareti. Kuna nayo tunasema kutumia ile sukari ambayo inasagiwa kwa haraka mtumbo, tunasemaga le sucre à dégradation simple rapide, ile kutumia mabiskuit, mabombo. Unaona mama mjamzito kila mara kuna biskuit, hairuhusiwi. Ataweza kutumia lakini asitumie kwa zaidi, kwa sababu itaweza kutanisha, donc itaweza mletea madhara. Ile mimba yo peke ni facteur na expose mama mjamzito kufanya diabète, inamuexpose, sisemi kama ataweza kuifanya, inamuexpose. Na akishapata ile apport ya sucre yenye iko ya dégradation rapide simple, itasababisha ule mama mjamzito akapata ile madhara ya ile magonjwa na itamletea shida. Ingine baba mama mjamzito anakatazwa kutumia ni café, sababu café kama unajua mko ndani caffeine, wakati anaitumia itasababisha roho ya mtoto inakuwa inapiga mbio mbio, ambayo tunaita tachycardie ya bébé. Ingine ambayo tunakataza ni anapaswa punguza kutumia chai, kwa sababu ile chai anapoitumia inapofika ndani ya mwili inaenda funga. Hata kama anaweza kutumia chakula ambayo inapatikana ndani fer, lakini akatumia ile chai ikafika kwenye mwili itaenda inhiber, yani itaenda bloquer, itaenda sababisha ile fer isiende kuwa itumikishiwe na mwili juu isaidie kutengeneza damu, na ile italeta nini? Italeta kupungukiwa kwa damu kwa mama wa mimba.
Tunashukuru sana dokta kwa mafasirio zaidi. Najua kabisa wasikilizaji wanakutega sikio mahali pote walipo, kwa wakisubiria tu majibu kutoka kwako. Papa dokta, tumesikia mengi ambayo tunataka kukujuza kwa siku ya leo. Tupenda kujua sasa faida ni ipi kwa kina mama ambaye anatumia chakula yenye iko équilibré. Faida itakuwa ipi kwa mama na kwa mtoto ambaye anakuwa tumboni mwake?
Yani kama mama anafuatia, yani anafuata hiyo mashauri na anatumia hii chakula ambayo iko équilibré, faida kwake atapata ile nguvu kwanza, atapata malisho bora kwa mtoto, damu yake itakuwa kwa kiwango ambayo kinahitajika kikue, na wakati atazaa ile malisho bora itamsaidia kumkinga na makomplikasio fulani fulani ambazo sasa zikatokea kama vile kuvuja damu sana, yaani kusikia miguu inauma, ile itaweza kumsaidia. Kwa mtoto naye pia, mtoto inamsaidia sana sana, inamsaidia kupata bongo yake ijidevelope mzuri, akomae vizuri akiwa kwenye tumbo, naye apate damu nzuri, meno yake akizaliwa, yani apate poussée dentaire yenye iko ya mzuri, na atakomaa akiwa na viungo yake vyote vinaenea. Ndio kwa sababu tunashauriwa mama wajawazito kutumia ile régime, donc repas yenye iko équilibré, kwa sababu inamsaidia yeye na mtoto.
Sasa madhara ni ipi kwa wote wawili?
Kwa wote wawili mama, kwa wote wawili kwanza watoto wakapata shida ya anémie kama anatumia chakula yenye ambayo iko équilibré, mama atapata damu shida kupungukiwa na damu, aiza mtoto atapata shida kupungukiwa na damu. Mara ni sema hapo awali, mtoto ataweza komaa vibaya kwenye bongo, yaani anakomaa na akili hazienei. Mtoto ataweza kuwa na shida. Ona mtoto familia yote inazaliwa ni warefu, wana mwili, lakini anazaliwa bado ni kadogo sana. Madhara itaweza kuwa mingi, mtoto mama mimba itaweza kuwa zinatoka ovyo. Ndio utanisha wa mama wengi kila mara mimba zinatoka au anazali wa premature wengi. Kwa nini? Ile yote ni malisho mabaya katika ya mimba. Ingine itasaidia ni yani kusaidia kuprotéger ile mimba muda wote ya miezi 9 isiweze kutoka, na mama wakati akuzaa azae mtoto ambaye ni mzuri, anakomaa, anaeneza kila kitu, na mama naye abaki na afya yake. Yani ile malisho bora inasaidia kukinga mama kiafya na kukinga mtoto kiafya.
Asante sana dokta, na muda nasonga. Sasa kuzungumzia, tulipenda kujua Je, unakuwa na ujumbe gani ambao umepatia wazazi kwa ajili ya kuandaa malisho mazuri kwa kina mama ambao ni wajawazito?
Ujumbe ambao nataka nikawapatia, najua kweli ni vigumu kupitia kipindi ambacho kiko kwa leo, kwa sababu ekonomi iko kisi iko, watu wote hawezi wakaeneza, lakini hii maneno yote tunatoka kusumulia hapa yanapatikana kwenye mwingine wetu. Sombe zipo, maharagi ipo, hii mafui nasumulia zipo, samaki zinapatikana, nyama inapatikana, yani kuvipata ni yani sasa ni fasili, ni rahisi.
Urahisi.
Yani itaomba sasa kutumia, kutayarisha, yani matayarisho nayo ni shida. Ya kwanza ni kujua namna gani ya kutayarisha na namna gani ndatumia hii chakula. Ingine shauri naweza kuwapatia wamama wajawazito wakuwe wanajielekeza sana kwa kituo cha afya, notama kwa wale maseansi ya CPN. Kwa sababu hii tunasema ni kurejo, lakini nafasi ambapo watapata ile mafasilio mazuri na namna gani ya kupangilia ile chakula, namna gani ya kuitumia ni kwa ile mavipimo ya watoto ya CPN. Wajikaze sana wakuwa wanajielekeza, waache ile upuuzi ya kusema mimi nishazala mara sita mara saba, sio tena nikaelekea kule. Wajitahidi kabisa kwa wanaenda, kwa sababu pale kuna ile education sanitaire ya wanawake wajawazito, tunawasaidia namna gani mwanamke mjamzito ataweza kaishi, namna gani ataweza kujikinga na akinge mtoto.
Kwa kumalizia, sijui pengine unakuwa la mwisho kwa kuaga, sema karibu dokta.
Nasema asanti kwa ambao wanaofuata wayani wa telespectateur.